Waathiriwa wa mafuriko katika eneo la Mai Mahiu wameitaka serikali kutimiza ahadi yake ya kuwapa makazi. Waathiriwa hao wanasema kuwa licha ya serikali kutenga shilingi milioni 250 za kuwapa makazi, wengi wao bado wamesalia katika maisha ya uchochole. Akiongea wakati wa ugawaji basari za shilingi milioni 70 katika eneo la Mai Mahiu, mbunge wa Naivasha Jane Kihara alisema kuwa wengi walionufaika na basari hizo ni waathiriwa wa mafuriko. Alisema kuwa wahanga hao walitambua ya ardhi ya ekari 120 waliopaswa kugawiwa, lakini kufikia sasa hakuna lolote lililofanyika.
Umeona vile watu wamejitokeza kuanzisha mradi wa basari ama basari launch ambaye tumeitegea 70 million na tunafikiri zaidi ya watoto 800 wanaweza pata.
Ile shida tuko naye hapa ni ya tatizo ya mashule. Sasa tungeomba serikali kama wangeweza waongeze hii basari, kama hii watoto wa day school wapate kuongezwa hata angalau kitu kidogo, ndio at least tusomeze watoto.
Mi niko na mtoto special anasomea Nakuru Special. Nashukuru Mungu sana juu hii kitu amekuja kulaunch, so saizi tumefurahia sana. Serikali tukumbuke watoto special juu tunakuanga na changamoto sana.
Msifinyane, andũ mathĩke.